Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania na kuletea Mbiu ya Kusini, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na zaidi ya watu 3,500 katika ukanda wa Union ya Kusini mwa Tanzania wamebatizwa kufuatia mkutano wa Yatosha Jangwani uliofanyika Kahama, Tanzania. Kanisa la Waadventista wa Sabato Kariakoo limekusanya zaidi ya shilingi milioni 59 katika harambee ya kuchangia ununuzi wa eneo la ujenzi wa kanisa hilo. Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni limekuwa na sabato maalumu ya kutoa sadaka kwa wahanga na maafa mbalimbali ili kusaidia jitihada za wadau zinazoendelea duniani kote kwa kushirikiana na shirika la Waadventista wa Sabato ADRA. Na katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa Eiwe Nyarugusu watoa wimbo mpya. Naam, hujambo na karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Mbonea Daniel kutoka hapa Hope Media STU. Zaidi ya watu 3,500 katika ukanda wa Union ya Kusini mwa Tanzania wamebatizwa kufuatia mkutano wa Yatosha Jangwani uliofanyika Kahama, Tanzania. Tupate taarifa zaidi. Mchungaji Philbert Mwanga ni mkurugenzi wa Uinjilisti Union ya Kusini mwa Tanzania, anaeleza namna mkutano huo ulivyohitimishwa kwa kishindo.
Tumekuwa na mahubiri ya Kahama Net Event yaliyoanza tarehe 11 mwezi wa 5 hadi tarehe 1 Juni, na tumehitimisha kwa kishindo kikubwa sana na jinsi ambavyo Mungu amejitwalia watu wake waliobatizwa katika Union ya Kusini hii. Zaidi ya watu 3500 wamekwisha batizwa, na tunatazamia kumaliza taarifa hizi Jumamosi ijayo tarehe 8, kwa sababu kuna vituo vilishindwa kubatiza kwa sababu ya uwepo wa wachungaji wenye kubatiza wachache. Kwa tunaamini ya kwamba Jumamosi tarehe 8 tutakuwa tumevuka goli letu au kufanya ubatizo wa zaidi ya watu 4000 mpaka 5000. Kwa tunaombea pia wale wote ambao wamekwisha batizwa, kila kanisa liweke mikakati namna kuwalea na kuwatunza vizuri kwa kuwatembelea nyumbani, kuwafundisha na kuweka muda wa kuwafundisha na madarasa lile la ubatizo ambalo tunaliita darasa la furaha. Tunaomba kwamba liimarishwe, viongozi wote wa kanisa, wazee wa makanisa, wachungaji wahakikishe kwamba kila aliyebatizwa ameingizwa darasa la furaha kwa kuendelea kujifunza kama sehemu ya malezi ya washiriki. Lakini pia mashemasi ni wajibu wao sasa kuwatembelea washiriki. Roho ya unabii inaeleza vizuri kabisa kwamba malezi ndicho kiwango cha juu sana ambacho kila mmoja wetu anapaswa kuwajibika kufanya. Na mwongozo wa mzee wa kanisa unasema watu wanapobatizwa ndio wajibu wa kwanza wa shemasi unapoanza. Tunaendelea na maandalizi ya homecoming, kurudi nyumbani. Kila mtu anapewa wito arudi nyumbani kwao, kijijini ulikotoka, katika mji ulikotoka, mahali ambapo ndugu na jamaa umewaacha, basi rudi nyumbani kwa njia iwayo yote, aidha kutuma gharama, effort ifanyike, ama kwenda we mwenyewe ukafanya mahubiri pale. Tumeelekeza makanisa yako tayari kupokea watu kwenda katika kufanya kazi ya mahubiri katika maeneo yao ya nyumbani. Kwa hiyo ninaomba kila kanisa liandae kituo cha mahubiri kwa ajili ya kurudi nyumbani. Mungu awabariki sana. Tutakapoanza mahubiri ya tarehe 6 mwezi wa 7 hadi tarehe 20 Julai. Tumeanza kupokea idadi ya wageni wachache ambao wanatoka nje ya nchi, kutoka Zimbabwe, kutoka Botswana, kutoka Zambia, Kongo na sehemu nyinginezo za dunia kwa ajili ya kuwagawanya katika vituo vyetu vya mahubiri. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba sehemu kubwa ya mahubiri haya walei, washiriki wetu watawajibika moja kwa moja kufanya kazi katika vituo hivyo.
Mchungaji Ching'oro Magoti, mkurugenzi wa idara ya uwakili na maendeleo Union ya Kusini mwa Tanzania, anaeleza jinsi chama cha ATAPE kilivyoshiriki katika mkutano huo.
Tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa ajili ya uongozi wa mtumishi wa Mungu Bwana Onesmus Nyaruba. Yeye ni mwenyekiti wa chama hiki cha ATAPE Taifa, akishirikiana na dada Janet Senkondo pamoja na Elinani Kajula. Wanafanya kazi nzuri sana kukiongoza chama hiki cha ATAPE. Mwaka 2024 kumekuwa na tukio la kiuinjilisti la pekee sana lililofanyika katika jiji lile la Kahama.
Pale katika jiji hili la Kahama kulikuwa kuna mahubiri yaliyorushwa kwa kupitia anga, mahubiri yaliyokuwa na moto wa pekee unaosema ya kwamba yatosha jangwani. Mambo yalikuwa mazuri yaliyokuwa na mibaraka mikubwa, na Bwana alimtumia mtumishi wa Mungu Pastor Mwakalonge kwa namna ya pekee kwa mahubiri yale ambayo yalirushwa pale katika jiji lile la Kahama. Ulimwengu mzima ulisikia, ulimwengu mzima uliona, ulimwengu mzima ulishuhudia tukio hili la kipekee, mahubiri yaliyorushwa kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya vipindi vya afya, kwa njia ya vipindi vya kaya na familia, kwa njia ya vipindi vya watoto. Hivyo kila nyanja iliguswa na kubarikiwa kwa namna ya pekee. Lakini nahitaji nikupatie habari njema ambayo ilifanywa na chama hiki cha ATAPE katika kijiji kile kimoja kinachoitwa Mseki. Kwa habari njema ni kwamba nilibahatika kufika katika kile kijiji, mimi mwenyewe nilijionea mambo makubwa na matendo makubwa Bwana aliyotenda kupitia chama hiki cha ATAPE. Kulikuwa na wiki moja ya kambi ya afya. Hii wiki moja ya kambi ya afya ambayo ilifanyika kuanzia mwezi huu wa 5 tarehe 11 kwa hilo juma zima. Nilishangaa kuona umati wa watu mkubwa umekuja kutibiwa. Kambi hii ya afya iliyoendeshwa na madaktari ambao walikuwa wamekuja pale, madaktari bingwa, watu walipimwa vipimo, wakapewa matibabu na hatimaye watu wengi wakapona na watu wengi wakatoa shuhuda na wakashangaa ya kwamba hatujawahi kuona kanisa ambalo linakuwa na nia ya kuhudumia watu bure, kwa sababu huduma zote zilitolewa na chama hiki cha ATAPE. Walinunua magodoro 100 na haya magodoro 100 yaliyonunuliwa yakapelekwa kwa huduma za magereza ili watu waweze kupata huduma za sehemu za kulala mahali ambapo ni pazuri. Kwa hiyo magodoro haya 100, wadau wa ATAPE, wanachama wa ATAPE waliweza kujikusanya na wakaona ya kwamba ni vema kuhudumia gereza.
Mtazamaji, usisahau kutembelea mtandaoni ili kupata taarifa zaidi na kutoa maoni kwenye akaunti zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa ya habari na hivi sasa tuangazie macho katika taarifa nyingine zilizotufikia kwenye dawati letu la habari juma hili. Kanisa la Waadventista wa Sabato Kariakoo limekusanya zaidi ya shilingi milioni 59 katika harambee ya kuchangia ununuzi wa eneo la ujenzi wa kanisa hilo. Mgereza Mtambo na taarifa zaidi.
Tukio hilo kubwa la kihistoria la utoaji wa sadaka kununulia eneo la kuabudia la kanisa la Adventista Sabato Kariakoo lilifanyika katika shule ya msingi Mnazi Mmoja, huku mnenaji alikuwa mwenyekiti wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Amon Sikazwe, ambaye aliwahasa waumini na wageni waliohudhuria tukio hilo kutoa sadaka kwa moyo wa kupenda.
Na uambie katika kutoa, kutoa kwa moyo wa kupenda, kutoa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu, chukueni kwake sadaka yangu. Hiyo ni sadaka ya nani? Yaani maana yake Bwana anasema vitu vilivyomo kwa hao wana wa Israeli ni vyangu.
Naye mgeni rasmi katika harambee hiyo, Mheshimiwa Paulo Bunini, mkurugenzi wa huduma kwa wawekezaji TIC, amesema kanisa hilo bado ni changa, wanahitaji wazazi wa kuwasaidia katika ununuzi wa eneo la kuabudia.
Wapendwa, tumeitwa hapa Kariakoo. Kanisa hili limezaliwa, Injili hapa imeanza, ilisema utume hapa umeanza mwezi Oktoba mwaka 23, lakini wameanza ibada wakati wa siku 10 zile mwezi wa kwanza, kuanzia tarehe 10 ndipo wakaanza maombi hapa. Kwa hiyo bado ni wachanga sawa na Sulemani. Wanahitaji sasa wazazi. Tumetaja makanisa kutoka sehemu mbalimbali hapa kwa ajili ya kukusanya.
Akizungumza kwa niaba ya maafisa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Dominic Mapima ambaye ni mratibu wa utume katika maeneo mapya na MR ametoa wito kwa wachungaji wa conference hiyo kumaliza magoli waliopewa ili kanisa hilo la Kariakoo waweze kupata eneo la kuabudia.
Kada mbalimbali zimetoa fedha kama ambavyo mmesikia, karibu milioni 59 zimepatikana hadi na keshi. Tie moyo wachungaji wa mitaa, marafiki wapendwa, wachungaji wa seki ni watu wazuri wenye mioyo ya kujitoa. Kila mtu aliyepokea barua kutoka kwa mchungaji Mabula, hebu angalia kitu fulani, milioni 1.
Si fedha nyingi sana.
Kwa upande wake, Samuel Mabula, mchungaji wa kanisa hilo, ameshukuru kwa waliojitoa kuchangia ununuzi wa eneo hilo la kuabudia.
Kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kariakoo, tunatoa shukrani kubwa kwa wote ambao wamekuja kwa ajili ya kutuunga mkono katika kazi hii ya Bwana. Mungu na wabariki sana.
Nao washirika waliohudhuria harambee hiyo wamewahimiza wote wanaosikia kuendelea kuchangia ununuzi wa eneo kwa maana kunahitajika shilingi milioni 320.
Tulijifunza mengi kuhusu utoaji. Ukitoa, Mungu anaendelea kukujazia vinginevyo vilivyo vizuri zaidi ya vile ambavyo ulikuwa navyo. Mungu awabariki sana, endeleeni kuchangia ili tujenge hekalu la Bwana.
Na wito uliotolewa na mchungaji kwamba utoaji unalipa. Tunawekeza kwa Mungu tunapotoa zaka zetu na sadaka, lakini pia kutoa kwa ajili ya kupata kanisa la kuabudu kwa kumwabudia Mungu ni kigezo kikubwa sana cha kufanya utume.
Nikiripoti kutoka shule ya msingi Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, eneo tukio la harambee lilipofanyika, mimi Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Wazazi na walezi wametakiwa kuweka kipaumbele kwa watoto wao kujifunza neno la Mungu hasa katika kipindi hiki cha likizo. Taarifa yake Samuel Paul ina taarifu zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, Mchungaji Charles Mjema ambaye anachunga mtaa wa Luguruni hapa jijini Dar es Salaam ametoa wito kwa wazazi na walezi kuhakikisha ya kwamba watoto wanashiriki katika mafundisho haya hususani wakati wa likizo.
Vocational Bible School au shule ya Biblia wakati wa likizo ni utaratibu maalum wa kanisa wa kuandaa mafundisho ya Biblia kwa ajili ya watoto wetu wakati wakiwa likizo. Kwa nini wakati wakiwa likizo? Moja, baada ya kuwa wamepambana na masomo huko mashuleni, masomo haya ya kawaida ya shuleni, sasa ni muda sasa wa kuwarudisha pia katika masomo ya Biblia. Lakini kwa nini wakati wa likizo? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama utaelewa, wakati wa likizo ni muda ambao watoto wanakuwa nyumbani. Watoto wanakuwa nyumbani, alafu wazazi wanaenda makazini kama ilivyo kawaida. Sasa utaratibu huu umelenga kuwakuza watoto kiroho sana. Moja, kwa kutumia muda wao wa likizo kujifunza Biblia. Kwa hiyo hii katika utaratibu wa kanisa ni utaratibu ambao umelenga kukuza uelewa wa watoto kuhusu neno la Mungu, na hivyo kuwajengea uwezo wa kumjua Mungu na kuwakuza katika hali yao ya kiroho.
Naye mratibu wa VBS katika kanisa la Waadventista wa Sabato Luguruni, Upendo Tende, hapa anatoa wito kwa wazazi ndani ya kanisa kuhakikisha ya kwamba wanawashirikisha watoto katika masomo haya.
Wito wangu mkuu kwa wazazi, walezi, shule mbalimbali, ninawaomba sana sana kipindi hiki cha likizo wawalete watoto katika shule ya Biblia wakati wa likizo, ili watoto wapate maarifa ya kiroho na wapate maarifa ya kimwili, kama tulivyosema, kiafya, lakini kimazingira. Kwa hiyo inakamilisha zile nyanja zote za kimwili, kiroho, kiakili na kijamii.
Akizungumza kwa niaba ya walimu, Mwalimu Mganga Kazagata ambaye amekuwa ni sehemu ya wakufunzi wa watoto hawa kwa juma zima, hapa anaeleza kama walimu kile ambacho wanatakiwa kufanya hususani katika mafundisho haya wakati wa likizo.
Hivyo ninapenda tu kuwaomba walimu wote mahali popote pale, hakikisha kanisani kwako hakuna kinachopotea kwa watoto. Mambo yako yote yakae sawa, yako vizuri, na unasoma maelekezo na kufuata maelekezo. Na kwa hivyo kwa mfano walimu wengi wa watoto wasibeze sana kwa upande mmoja. Unapomwelimisha mtoto hakikisha kulia na kushoto, nyuma na mbele, juu na chini, awe na msingi atakaoshika. Kwa hiyo mafundisho mengi, nyimbo kidogo, zenye mafundisho kidogo na maombi, vyote vinachanganyikana pale. Na VBS ni moja ya kipengele ambacho kinaonekana kama kuachwa sana, na ni kwa sababu wengi miongozo wa VBS wanakuwa hawana.
Na wakati fulani watoto wamekuwa wakija kwenye VBS wanafundishwa hesabu kwa nguvu sana, wanafundishwa historia kwa nguvu sana, na vitu vinaachwa ya kwamba VBS lazima kuelewa kwanza neno VBS ni nini.
Nao watoto mbalimbali waliohudhuria katika mafundisho haya wamekuwa na haya ya kusema.
Hapa VBS tumejifunza afya na pia tumejifunza masomo mbalimbali na pia tumejifunza upishi. Natamani siku nyingine tunapofunga shule, natamani tuje hapa tena.
Kwa majina naitwa Lusako Angelie Tenda, natokea kanisa la Luguruni SDA Church. Katika hii VBS nimejifunza kuchora na pia tumejifunza kuhusu Bible game na tumecheza Bible game kwenye kitabu cha Mwanzo na Kutoka. Hata pia tumejifunza kuhusu Yesu na kuhusu Adam na Hawa.
Wito umetolewa kwa vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato kujifunza mambo mbalimbali ambayo yatawasaidia kujiimarisha kiroho na kupeleka Injili kwa jamii za watu wengine. Mtambo Mngereza na taarifa zaidi.
Maneno hayo ameyasema Mchungaji Kennedy Warumbe, katibu mkuu wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, katika hitimisho la kambi la mafunzo ya vijana Makurunge.
Mwaka huu waliohudhuria kwenye kambi ni zaidi ya wanachama 2800 ambao ukilinganisha na mwaka jana walikuwa kama 2000. Tumekuwa na moto mzuri sana kwamba Yesu anakuja, nitajihusisha katika zamu yangu. Na kwenye kambi hili tumekuwa na wazo kubwa kwamba katika zama zote zilizopita Mungu amekuwa na watu ambao anawapatia majukumu mbalimbali ya kuweza kufanya. Nitoe wito kwa vijana wenzangu tunaishi katika kizazi hiki, tusimame katika zamu. Vijana wenzetu walisimama kwenye zamu zao na walifanya mambo makubwa sana na mambo ya maana kubwa sana. Na niwatie moyo tu kwamba bado kwenye kizazi hiki tunaweza tukasimama katika zamu.
Naye Mchungaji Mgwenya Arizona Mugabo, mkurugenzi wa idara ya huduma ya vijana Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, amemshukuru Mungu kwa kufanikisha kambi hilo.
Ninamshukuru Mungu kuwezesha kambi hili la mafunzo kwa vijana wa Conference ya Seki. Pamoja na mafunzo, tumekuwa na mbaraka wa kwenda kuiona jamii. Tulitoa vyakula na fedha, tukaenda tukanunua vitabu vya kutosha, tukaelekea eneo la Makurunge tukagawa. Tumekuwa na mbaraka mkubwa wa kubatiza. Kuna vijana wengi leo wamejitoa, lakini ambao walifanikiwa kubatizwa walikuwa 40.
Naitwa Joshua Guisha Singo, natokea kanisa ya Ulongoni B. Najisikia vizuri kubatizwa siku ya leo.
Naitwa Ana Zakaria Lioba. Mimi nimebatizwa na kuwa Mwadventista Msabato. Ninamshukuru sana Mungu kwa hili. Nimemkubali Mwokozi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nao viongozi mbalimbali katika kambi la mafunzo ya vijana Makurunge wana haya ya kusema.
Kwanza kabisa tuwashukuru wazazi, viongozi wa kanisa, wachungaji wa mitaa kwa kuruhusu vijana kuja kambini.
Kwa hiyo nishani za mwaka huu zimejilenga zaidi au zimejikita zaidi katika kuwafundisha watafuta njia na tuzo pia wavumbuzi waweze kufanya vitu kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo niwatie shime wazazi, walimu pamoja na wanachama, tujiweke thabiti katika kufanya vitu vya vitendo zaidi.
Tumeweka nia kwamba vijana wetu waishi katika maadili, wawe ni vijana wanaompenda Yesu, kwa sababu sisi tunasema Yesu anakuja, ninajihusisha katika zamu yangu, katika Habakuki 2 fungu la kwanza. Karibuni tena wakati mwingine kwa mafunzo Makurunge.
Moja ya tukio kubwa lilovutia wengi katika kambi hilo ni kufikia jamii inawazunguka kugawa vitabu na vyakula, na hawa ni baadhi ya wanajamii walioshukuru kwa misaada hiyo.
Mimi naitwa Mariamu Hemed, mkazi wa hapa Kiluvya B, na huyu mtoto yatima mje kunisaidia, nashukuru sana kwa kunifadhili.
Mimi kwa majina naitwa Cecilia Emidi Ruamo, ni mkazi wa huku Makurunge, mtaa kwa Masista. Napenda kushukuru kwa hizo zawadi mlizotupatia, nasema asanteni sana na Mungu awabariki.
Nikiripoti kutokea kambi la mafunzo ya vijana Makurunge, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Naam, taarifa yake Mtambo Mngereza inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni taarifa ya habari kimataifa pamoja na taarifa ya habari za muziki na maburudisho. Mimi ni Bonea Daniel, tafadhali endelea kubaki nasi. Kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania linakualika katika mahubiri ya ECD Homecoming 2024 Rudi Nyumbani. Mahubiri hayo yatafanyika katika division nzima ya Afrika Mashariki na Kati ECD, yakihusisha makanisa yote ya Waadventista wa Sabato. Mahubiri yataanza tarehe 6 hadi tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ili kushiriki ujumbe huu wa malaika watatu, zaidi ya vituo 2662 vimeandaliwa kwa ajili ya mahubiri hayo. Wahubiri ni waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania na kushirikiana na ndugu na jamaa walioko nje ya nchi. Huu ni mwaka wa kujihusisha. Kila kanisa, kila kundi ni kituo cha mahubiri. Kumbuka, ziara moja nyumbani yaweza kubadilisha maisha yako na ulimwengu kwa ujumla. ECD Homecoming Impact 2024, Rudi Nyumbani. Mtazamaji, kabla ya kuendelea na taarifa yetu ya habari, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati la habari juma hili. Zaidi ya watu 3500 katika ukanda wa Union ya Kusini mwa Tanzania wamebatizwa kufuatia mkutano wa Yatosha Jangwani uliofanyika Kahama, Tanzania. Kanisa la Waadventista wa Sabato Kariakoo limekusanya zaidi ya shilingi milioni 59 katika harambee ya kuchangia ununuzi wa eneo la ujenzi wa kanisa hilo. Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni limekuwa na sabato maalumu ya kutoa sadaka kwa wahanga ili kusaidia jitihada za wadau zinazoendelea duniani kote kwa kushirikiana na shirika la Waadventista wa Sabato ADRA. Na katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa Eiwe Nyarugusu watoa wimbo mpya. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, na hivi sasa tuangazie katika habari za kimataifa. Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni limekuwa na sabato maalum ya kutoa sadaka kwa wahanga wa maafa mbalimbali ili kusaidia jitihada za wadau zinazoendelea duniani kote kwa kushirikiana na shirika la Waadventista wa Sabato la ADRA. Tupate taarifa zaidi.
Emergencies of
Majanga mengi yamekuwa yakitokea katika nyakati za hivi karibuni, lakini matendo ya huruma kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa msaada nchini Brazil. Mvua kubwa isiyokuwa na mwisho ilisababisha mafuriko mabaya katika eneo la Rio Grande do Sul, ikilazimisha asilimia 80 ya eneo hilo na zaidi ya watu 100 wamekufa na mamia hawajulikani walipo, ambapo ADRA walijaribu kwa haraka kupeleka misaada mbalimbali na rasilimali kwa wale waliokumbwa na maafa hayo. Huko Ukraine, baada ya siku 800 za mapigano, idadi ya raia waliokufa inazidi 30,000, ikiwa ni pamoja na zaidi ya watu 10,000 waliokufa. Zaidi ya hayo, nchi imeomboleza vifo vya takriban wanajeshi 31,000 na mamilioni ya watu wamepoteza makazi yao, ikiwa ni pamoja na zaidi ya wakimbizi milioni 6, ambapo ADRA imekuwa ikitoa misaada na tumaini kwa watu waliokumbwa na majanga hayo.
The earthquakes in Turkey and Syria left a devastating
Tetemeko la ardhi nchini Uturuki na Syria limeacha athari mbaya ya zaidi ya vifo vya watu takriban 20,000. ADRA kwa haraka ilijitokeza kuhamasisha rasilimali kusaidia waathiriwa wa matetemeko hayo makubwa ya ardhi, wakati ikipambania kupata eneo kwa ajili ya kuwajengea makazi waathirika wa janga hilo. Vimbunga vimeitikisa Mexico, lakini si roho ya watu wake. ADRA inathibitisha tena ahadi yake ya uokoaji na uponyaji nchini humo. Huko India, vimbunga vikali vimejaribu nguvu za mamilioni ya watu, lakini ADRA ilikuwepo kutoa makazi na msaada muhimu kwa familia zilizoathiriwa. Katika Afrika, ukame na njaa vinatishia siku zijazo, vikiweka mamilioni ya watu katika hatari za kukosa chakula. Hali inaongezewa na vita nchini Sudan na ukame mkali katika nchi kama Zimbabwe na Zambia. ADRA inapambana na mikasa hii kwa kutoa maji na vyakula kwa waathirika wa majanga haya. Mbali na mfululizo wa majanga katika miezi ya hivi karibuni, wimbi la dharura limeenea kote ulimwenguni. ADRA imefanya matendo ya huruma kwa jamii zinazokabiliwa na matatizo kama vile matetemeko ya ardhi huko Morocco, Afghanistan, ikiwemo pamoja na Japan, na mafuriko nchini Ufilipino, Malawi na Ulaya pia. Jamii imevunjika na vurugu na watu wamelazimika kuhama Venezuela na Mashariki ya Kati na moto mkali kwenye msitu wa Chile.
ADRA faces emergencies.
Tunashukuru sana kutoka moyoni kwa ukarimu wako. Kwa sababu ya wewe tumeweza kugusa maisha ya zaidi ya watoto milioni 34, wanawake na watu binafsi kote ulimwenguni. ADRA inakabiliana dharura kwa kufanya kazi bila kuchoka, kuleta mwanga pale palipo na giza. Jiunge na kanisa la Waadventista Sabato katika kuonyesha upendo, kutenda matendo ya huruma, na kwa pamoja tunaweza kufanya mengi zaidi. Mambo yatakuwa ni mazuri na bora tukiwa pamoja nawe. Athari yetu itakuwa kubwa zaidi. Pamoja tukazidi kutenda matendo ya huruma kwa haki, huruma na upendo.
Thank you.
Asante kwa kutuamini na kuendelea kuunga mkono idara ya ADRA katika harakati hizi.
Asante sana Doto Ruben kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie taarifa za muziki na maburudisho, ambapo kwa juma hili tunayo kwaya ya AY Nyarugusu wakija na wimbo wao mpya kabisa wenye ujumbe usemao utawala ujao. Hebu mtazamaji, barikiwa na wimbo huu.
Mfalme kaota ndoto ambayo aliisahau, kamtafuta ni nani atakayemkumbusha na aeleze maana. Mtu wa Mungu Danieli kaifasiri ndoto ile, ndoto ya sanamu kubwa iliyotengenezwa kwa madini mbalimbali. Oh, sanamu hii inaeleza historia yote ya ulimwengu unakotoka na uendako, mwanzo wake, tawala zote na mwisho wake, na hata sasa wapi tulipofikia. Madini mbalimbali yalitengeneza sanamu ile kuwakilisha tawala mbalimbali. Kichwa ni dhahabu, kifua na mikono vyote ni vya fedha, tumbo na viuno vyote ni vya shaba, miguu ni ya chuma, nyayo za miguu yake ni chuma na udongo visivyoshikamana, vyatengeneza nyayo za sanamu. Jiwe lililochongwa pasipo mikono ya mwanadamu likaipiga sanamu ile yote na kuanguka.
Naam, hongereni sana AY Nyarugusu kwa kuendelea kuifanya kazi ya Mungu kupitia uimbaji na kuwabariki wengi. Mtazamaji, unaweza kutembelea kurasa zao za mitandao ya kijamii ili uweze kupata nyimbo nyingi zaidi ambazo zitakubariki. Mpaka hapo mimi nafikia tamati katika Mbiu ya Kusini juma hili. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hii ya habari kukufikia, mimi ni Mbonea Daniel. Tafadhali uwe na usiku mwema.